Imetenga zaidi ya shilingi bilioni 2.5 kupeleka katika halmashauri za wilaya zote nchini kwa lengo la kununua vifaa vya kufundishia masomo ya sayansi ya fizikia, biolojia na kemia baada ya agizo la Rais Jakaya Kikwete la kurejesha vyumba vitatu vya maabara ya masomo ya sayansi katika kila shule ya sekondari kukamilika. Naibu Waziri wa Elimu TAMISEMI Kassim Majaliwa amesema hayo wakati wa ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na maabara katika shule ya sekondari ya Ruangwa, wilaya ya Ruangwa, mkoani Lindi. Mwandishi wetu Utegele Ibrahim kutoka Ruangwa ana taarifa zaidi.
Kwa tulikuwa tumeshamaliza jambo hili, lakini bado vyuo vikuu tumeagiza kuendelea kudahili walimu wengi wa masomo wanaotakiwa kwenda kufundisha sayansi. Tumewataka vyuo vikuu nchini sehemu kubwa ya udahili iwe ni ya wale ambao wanakwenda kusoma BSc Education, ili tupate intake kubwa tutakayoiajiri serikali kwa ajili ya kwenda kufundisha masomo ya sayansi.
Kwa upande wao wanafunzi Frenki Nguzo na Fatuma Ngumbani wanaelezea jinsi wanavyonufaika na maabara hizo, ambapo mwalimu mkuu wa shule hiyo ya sekondari ya Ruangwa Rasuli Mcharo anaelezea changamoto ya vifaa vya kufundishia kwenye maabara hapo awali na sasa, ambapo kila somo na maabara yake.
Kwa maabara hizi hapa wanafunzi wa Ruangwa Secondary School tumenufaika ipasavyo, kwa sababu ukilinganisha na zamani, sisi wanafunzi wa hapa tulikuwa tunafanya practical tukiwa madarasani mwetu, ambapo tunafanyia mtihani humo humo na practical tunafanyia mle mle. Kwa hiyo ile pale ilikuwa kidogo inatuletea sisi usumbufu, lakini kwa saizi kidogo nani imeimprove, kuna imeimprove zaidi.
Tulikuwa na tatizo la walimu wa sayansi hapa shuleni kwetu, lakini hadi leo hii tumefikia hatua tumepata walimu wa sayansi, lakini bado inabidi waongezeke. Na kulikuwepo na tatizo la maabara, kwa hiyo tumepata maabara moja ambayo siku hizi inatumika, lakini bado inabidi kuna ingine inajengwa inabidi ikamilike. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Changamoto moja inakuwa ni uhifadhi wa vifaa. Vifaa vya fizikia ni vigumu, vingi ni mbao na nini, alafu vya kemia vingi ni vya glasi glasi vinavunjika, na biology. Kwa hiyo pia ni vingi. Sasa ukichanganya vitu hivyo pamoja, vingi vitavunjika. Lakini pia kwa kufundisha watoto, mtoto anapaswa kuelewa maabara hii ni ya kitu gani.
Mapema naibu waziri huyo wa elimu TAMISEMI Kassim Majaliwa alikuwa mwanachama wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Ruangwa kupitia CCM, na baadaye alizungumza na wananchi wa mjini Ruangwa katika mkutano hadhara ambapo alielezea maendeleo yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake. Nikiripoti kutoka Ruangwa, mimi ni Utegele Ibrahimu wa TBC.